Nataka uniambie, kuna vijana ambao wamekuwa wakinifuatilia na najua hili limesababishwa na wewe. Sasa nataka uniambie, hao vijana uliowaweka ni wanini? Unashindwa kukaa shule na kusoma vizuri kabisa ukaelewa kitu ambacho unachofundishwa, unakuja kuleta mambo ya kijinga. Yaani unatuma watu wa kumfuata baba yako. Hivi wewe mtoto una akili timamu? Naomba nione matokeo yako hapa. What did you do? Na kulipia ada, napoteza pesa yangu nyingi. Hata siku moja sijawahi kukuona wewe ukisema dad, nimefanya vizuri, hata basi nifurahi. Unaleta ujinga.
Vijana? Vijana gani dadi? Mimi sijamtuma kijana yoyote. Hakufuatilia kwa sababu gani? Hapana, mimi sijafanya hivyo. Na kama kwa nini akufuatilie? Mimi niko shule, nasoma. Huo muda kwenda kufuatiliwa na vijana sijui nini natoa wapi? Baba, kuna kitu ambacho utakuwa uniambie. Hao vijana wametoka wapi? Wanaenda wapi? Mbona mimi sielewi? Hivi ni vitu gani ambavyo unanieleza? Kwa sababu mimi sielewi hata kidogo.
Unataka kujifanya kama ni mtu asiyeelewa chochote, wakati vitu hivyo vyote unavifanya wewe. Una akili timamu kwenye kichwa chako? Sikiliza nikwambie, mimi ni baba yako, ni mkubwa wako, na nitabaki kuwa hivyo. Na nitakapowaleta hao vijana hapa, watakuwa nyang'a nyang'a. Na wewe nataka uniletee matokeo yako yote yote kabisa ambayo umefanya huko shuleni, kwa sababu naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani.
Hapana baba. Mimi shuleni nafanya vizuri. Unajua huko shuleni, chuoni, kuna vitu vingi tu. Baba, mimi kiukweli sijatuma mtu yoyote aweze kuja kukufata. Nitakuwa naongopa. Sijatuma mtu yoyote na siwezi kutuma mtu yoyote hata mara moja. Tafadhali baba, kuna mtu atakuwa ananisingizia tu.
Yaani unataka kusema baba yako ni mwongo? Sasa hivi unasema kwamba baba yako ni mwongo, baba yako anazungumza uongo, baba yako anasema maneno ambayo ni ya uongo. Wewe mtoto, nadhani sasa mama yako kuna sehemu ameshindwa kukufundisha. Unaacha kazi ambayo inakupeleka shule, unakuja kujifuata kazi nyingine. Si unataka kunifuatilia umwambie mama yako sijui natembea na nani? Hiyo ndo kazi ambayo unayoijua sana kuliko masomo yako, si ndio? Lara, you just piss me off.
Rafiki yangu, kiukweli mambo bado hayajaeleweka. Mambo bado yako vile vile, vululu vululu. Kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea bado sijavielewa. Na mwezi ujao natakiwa nilipe ile ada. Kiukweli mpaka sasa hivi sina. Na unajua aliyekuwa ananisaidia ni Lara. Lakini sikuweza kusimama kwa ajili ya maovu yake. Inabidi nitafute njia nyingine itakayoweza kunisaidia. Melissa, mimi najua kwamba unaweza ukanisaidia nikaweza kuzungumza na yule mzee tajiri anayekujaga kanisani. Nitakusaidiaje wakati wewe hujagi kanisani kwa sasa? Unajua tatizo lako Siara. Baada ya kuliona tatizo liko wapi, ulikaa mbali. Siara, unategemea kila kitu mimi niende nikaseme. Huko kanisani ungekuja wewe ukajenga mahusiano mazuri na watu, ina maana kwamba wangekusaidia na wangeendelea kukusaidia. Sidhani kama kuna mtu ambaye angekutupa, lakini wewe umejiweka mbali. Sasa mimi nitafanyaje? Nitamwambia nini huyo baba? Kwa sababu umekuwa ukitafutwa na uonekani. Unanipa mimi yani nachanganyikiwa. Mimi nadhani maadamu wewe unaenda hakuna ubaya. Tunaweza tukachunguza yule baba anakaa wapi, nyumbani kwake ni wapi, then tukaenda. Mimi nahitaji sana kumaliza chuo. Unajua nisipomaliza chuo, yani nitakuwa nimepoteza kila kitu. Sasa nimefanya nini? Na mwaka wenyewe ndo wa mwisho huu. Kwa nini nishindwe? Hapana bwana. Sikiliza nikwambie. Mimi naona tunaweza tukashirikiana, tukalifanya hili. Usisahau rafiki yangu, nilikwambia kwamba nikishafanikiwa na wewe ndio ambaye unatufuata. Sasa tukishindwa sote itakuwaje? Hivi unadhani ni rahisi? Ingekuwa ni rahisi hivyo, sidhani kama Siara ungekuwa unataabika kiasi hiki. Alafu wakati mwingine, hebu jitahidi, ficha hisia zako zaidi. Ungejificha kwa yule Lara, angeweza kukusaidia. Sasa hapa nani ambaye anakusaidia? Huna rafiki yoyote ambaye mwenye uwezo. Mimi mwenyewe ni kama wewe tu, tunaganga njaa wote. Sasa sijui hata itakuwaje.
Nilikuwa natamani rafiki yangu uweze kumaliza. Tutajaribu, lakini sina uhakika na siwezi kupa uhakika 100%.
Nakuelewa, lakini itabidi tu tujaribu, kwa sababu sina njia nyingine. Na huyo Lara kwa sasa hivi hataki kunisikia. Unajua nilimpa zile sababu zangu za mimi kutokwenda kumripoti, na unajua kuna vitu ambavyo tumeshirikiana naye. Hata mimi kuna mioyo ambayo nimeiumiza, na ndio maana nilikuwa najisikia vibaya sana ndani ya moyo wangu, nisingefanya kitu sahihi kwa wakati ule. Melissa, nadhani umenielewa.
Mama, unadhani shangazi atakuwa amemwachia kweli Mishi? Unajua mama Mishi anapenda sana ligi. Anaweza katulipizia kwa namna yoyote ile. Unajua yule shangazi ni kama mtoa roho. Yaani angepewa kitu cha kutoa roho za watu. Nasema tena angetoa. Mama, kuwa makini sana na shangazi, hasa wakati huu ambapo mimi na dada Tanya hatupo hapa nyumbani. Kwa sababu yule, huwezi kujua. Akija kwa upande wako utashindwa kujitetea.
Unadhani kwamba mimi namuogopa? Hapana. Mwanangu, nimechoka kumwogopa. Kila wakati tunaponyamaza, mara nyingi huwa anapenda kunionea. Na sikuacha na baba yako hapa ili aje anionee. Ni jukumu langu mimi kuwalinda na kuwatunza. Siwezi kumfukuza kwa sababu unajua kabisa dhahiri kwamba huyu Mishi ni kama mwanangu tu. Akipata matatizo huko atakakoenda kukaa, ni nani atakayemsaidia? Hakutakuwa na mtu yoyote wa kuweza kumsaidia, na unalijua hilo.
Mama, tena atakapokuja hapa nyumbani ni vema ukatuambia ili tujue, kwa sababu simwamini shangazi hata kidogo. Hata mjomba kubaki kule pia simwamini. Lakini sasa nitafanyaje? Unajua mama, yaani nikimwangalia hivi naona kabisa shangazi atakuwa na matatizo na hatofurahia Mishi kuja kukaa hapa nyumbani. Lakini nakubali Mishi ni ndugu yangu. Hata angelikuwepo baba ni lazima angempokea kwa mikono yote miwili. Lakini huyu shangazi,
Hakuna haja ya hayo yote mwanangu, hata kidogo. Huwezi kusema hivyo. Yule ni shangazi yako kwa namna moja ama nyingine, ni dada wa baba yako. Anapoanza ugomvi, ina maana anagombana na mimi mama yako. Najua watoto wangu mnaweza mkawa mnakasirika jinsi ambavyo anafanya, lakini mimi nitapigana vita yangu mwenyewe. Siwezi kuwaingiza watoto wangu katika changamoto yoyote. Nataka uelewe hilo. Richard, nataka ujenge mahusiano mazuri na baba yako, kwa sababu baba yako sasa hivi akili yake haiko sawa kutokana na hili ambalo limetokea. Unamwona kabisa baba yako anaweza hata kafa kwa presha. Najua aliwakosea kama watoto, lakini nimekuita hapa kwa sababu wewe ni mwanaume, unaweza ukafanya mambo yakaenda vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Richard, naomba usiendelee kugombana na baba yako.
Bibi, unafikiri mimi nina ugomvi na baba? Hapana, sisi hatuna ugomvi na baba, na ni kwa sababu tu ya yule mwanamke. Unajua bibi, yule mwanamke amekuwa akinizalilisha, amekuwa akija kunisachi katika mifuko yangu pindi ninapotoka chuo, hata kama nimefeli mtihani, yeye ndo wa kwanza kumletea baba. Kwa nini afanye hivyo? Ina maana alikuwa hataki mimi na baba tuwe karibu, na kama hataki mimi na baba tuwe karibu, maana yake ni nini? Ni kwamba nataka mimi na baba tuwe na ugomvi. Hilo ndo tatizo langu bibi.
Nakuelewa vizuri mjukuu wangu, hata mimi pia nilikasirika, lakini nikwambie tu unachotakiwa kujua Richard ni kwamba huyu ni baba yako. Anaweza asiwe mkamilifu kama wewe ulivyo na mapungufu yako. Kwa hiyo mwanangu, mimi naomba mkae muongee tofauti zenu kama baba na mtoto, muweze kuzimaliza. Tuwe ni familia moja yenye amani, upendo na mshikamano. Umesikia?
Bibi, nimekuelewa vizuri. Nitaangalia ni namna gani ya kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri, wala hata usijali. Nataka unielewe kwamba mimi nilikuwa sigombani na baba yangu hata kidogo, lakini nilikuwa nataka baba aelewe kwamba yule mwanamke sio mwanamke sahihi katika maisha yake. Na kwani imepita muda, japo ndio watakuwa wamekaa muda mrefu, lakini Angalia sasa, ukweli umekuja kujitokeza.